Naweka maybe. One, nataka niongee hii jambo. Wale watu mmekuwa mnasema Kenya kwisha, nikiwa very sober, nimewaambia Kenya haitaisha. And Raila be warned. Mimi kulingana na mimi, meeting ya last year nikiwa na Mungu, it's like ni masiku kidogo uliongezwa uonekane kama unaweza badilika. Raila Amolo Odinga, pale unanisikia. From today there is a meeting juzi nilikuwa naye na Mungu na nikaona siku zako zinahesabu kama saa tip zinapungua, tip zinapungua. So soon and very soon you will know that Kenya belongs to God and your life you did not give yourself. If you don't repent, you are living, but in your last 2 days, soon ile njia unasemanga ni nyeusi inaelekea jehanamu, hiyo njia, be ready. The angels of that side, they are ready to receive you. And not you alone. All other political leaders, all spiritual leaders, vile mnaweza kujihesabu, wale mnafikiria makusudi ya Mungu haitatimia katika taifa la Kenya. Count yourself dead and forgotten. Period. That says Apostle Nicholas, a man of God, I hear from God. If you want any contention, ukitaka kupiga namba ya simu 0700 217 and 222. You have only one chance to say, Mungu, nilikwambia unakonchoanga mvua. Raila Amolo Odinga. God told me, he has given you only chance tu kamoja. You come back to your senses, you don't come. I've told you, your days zinahesabiwa one, zinaondoka. Kama vile uchaguzi ulikuwa tarehe 9, nilifika mahali ukakuta 21 days remaining, 20 days remaining, 19 days remaining. That is how your lifetime in this planet Earth is. I saw it clearly. I heard it clearly. Wacha tuone ni nini kitafanyika. On that note, kuna huyu mhubiri anaitwa Osamo Mutishibi kutoka huko Kisumu, anayesema kwamba kisingizio Raila atawekewa sumu, sijui na damu yake ni innocent, ikimwagika Mungu atapunish hii taifa. I say this, Raila is a man full of mockery before God, and his blood will be upon his head and his head only. I come again. Wale mnasikia mnataka kurudisha. Mimi ni mzaliwa, niko Makueni County. Namba yangu nimepeana kurudia ya kitambulisho ni 127 666 52. I fear God, I hear God. It is until mufike mahali mjue kuna Mungu. So Raila Amolo Odinga, God told me you are worshipped as God in this nation, and the God is demanding to be worshipped, Him and Him alone. So you don't repent, God is going to wipe you na His name. His name, the name of Jesus only, and all other leaders, you will be a sign. God told me He will do it to be like a sign and to be a warning to all other leaders. I say, and I repeat it again, I'm not a regular preacher. Niinuke kwa mitandao, ninasema hii, not at all. When God told me about the election, I made a declaration. I said it open. When I was questioned, do you know who will come to power, especially the president? And will you tell us before the election? I said yes, I was true to my word. 23rd July, open. When the world was watching, I made a declaration that hata kama majeshi, maana tetesi zilikuwa mingi, watachukua serikali wafanye nini? Uhuru Muigai Kenyatta anasema Ataachia serikali Ruto, atafanya nini? Wanamuuliza kwamba wewe nani anakujua, umetoka kijijini, nani anajua baba yako, hujui sisi ni madynasties na mambo kama yale. Mambo yote mlisema mkafanya. Hata wanajeshi, yule mdogo wa sijui KDF ama KD nini, Ocho alijaribu kina Mutyambai wote, kina Matiang'i, you all try. Muone mpango wa Mungu hautatimia. Lakini at the end of the day, you heard it very clearly. I, Dr. William Samoei Ruto, I swear, na hapa ya kwamba nitalinda katiba ya nchi. Why? Wacheni waambie viongozi, sometimes it's good kuuliza hata wale waganga wenu wakati ule Mungu ame step forward. Nisikieni kanisa, tuko kwa neno moja ya mwaka, kwa Mungu hakuna kitu hakiwezekana. Moses alipoenda Misri, waganga walikuwa wanafanya miujiza. Akiweka nyoka wanaweka. Ile roho ililetwa na Raila, ukiapisha tunaapisha. Na kweli alijaribu, anajaribu kutatiza Uhuru Kenyatta, mpaka Kenyatta akasema kwenda potelea mbali, heri nisalimiane na shetani. Hakuna kusalimiana na shetani.
Amen.
Amen.
Na ukisalimiana na shetani utakufa kifo chako, ni wewe utakunywa damu. Ukienda kwa waganga ujaribu kusecure jamii yako, wewe plus, mnanielewa vizuri, wewe ambaye umeenda, hayo mapepo ikufuate ikukule.
Amen. Amen.
Amen.
There's no mercy. Inastahili kuitishiwa mtu aina hii, na unasikia neno la Mungu na unaendelea kumgumisha Mungu wako. Amini roho yako. Ni wakati tumrudie Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hatuwezi, uvuvio hautazuiliwa na hata siasa za pesa nane.
Amen.
Waganga walikuwa Musa akifanya wanafanya. Nini kimefanyika? Ilifika mahali Musa akachukua akafanya muujiza moja, na akafanya, alipofanya boils ama meimo ilishika matako ya waganga. Wakaenda kwa Farao, wakamwambia Farao, hiki ni kidole cha Mungu.
Amen.
Kenyans and all political leaders, Dr. William Samoei Ruto kuingia katika nafasi ya kuongoza, hicho tu ni kidole mmeona.
Amen.
Wait, because he has said, he told Mary, he told Sarah, he told Jeremiah, there is nothing impossible with him. Uchumi wa Kenya utalainika, ulimwengu ushangae.
Amen.
Amen.
Mutaona nchi ziko na uwezo mkubwa, wanaotundai watafika mahali wengine waseme yale madeni wanatundai wameachana nayo. Ni kwa nini? Itakuwa ni mkono wa Bwana usioweza kujulikana kuondoa huyo mambo antos samandeni.
Amen.
Amen.
Punde tu tutakapopeana ile sadaka tuko nayo ambayo ni 250,000 kwa ajili ya hili taifa.
Amen.
Wale ambao hamjui, last year December nilitangaza nikasema, niliita media, iko kwa media, iko everywhere. Mungu aliongea nami akaniambia anataka kuponya uchumi wa taifa letu, na Mungu akaniambia anataka kupata mlango wa kuingilia, na huo mlango akaniambia niamke na sadaka nzuri, niende nitoe, nisimame katika pengo ili Mungu apate nafasi ya kuponya uchumi, fedha zetu, dhahabu yetu na mali yetu.
Amen.
Aliponiambia hivi, nilikuwa nataka kuifanya peke yangu na mke wangu na watoto, lakini kanisa wakaniambia tunataka kuhusika. Bwana asifiwe. Maana tunaishi siku watu wakiambiwa sadaka na mtu na unajua mambo kweli, uchumi ni mbaya, watu wanaanza kuleta visingizio vyao. Sadaka haitaacha kutolewa. Kuna watu wametumia sadaka vibaya, lakini sadaka haitaacha kutolewa kwa watu wazuri wa Mungu.
Amen.
And that is why I'm proud nikisimama hivi siku ya leo. Ile pesa yote nimepata kwa jina la sadaka. Maana 70% ya ile pesa imejenga hii kanisa na kununua hii shamba. Si kutumiwa nijenge kanisa. Nilitumiwa na watu wakisema kitu kimoja, kunywa maji na familia yako. Lakini nikafanya nini? Badala ya hiyo vitu yote nikaileta yote kwa nini?
Kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na kijana tulijengea wakati haukuwa wa kujengea mtu, wakati hatuna nyumba, wakati hatuna hiki na kile, tukajengea mtu nyumba ya rumu tatu. Kijana alikuwa maskini sana katikati yetu, na tukamnunulia mbusa ama punda, na huyo punda ni mjamzito. Tukapatia kijana matumaini. Vile tulimpatia matumaini, kila mboma ya Kenya matumaini yanarudi.
Amen.
It was a anto, huyu kijana angeruka, maana alijaribu kuingia makanisa karibu yote huku na hata wote Kalawai yote, na akienda swala ilikuwa ni moja, ni mtu maskini hata saidiwaje, mpaka wanamuita jina mbaya. Nilipotokea Mungu akaniambia, usifikirie watu wa aina hii wakiwa mbele yenu wataendelea kuumia, na nisikie maombi yenu. Nikachukua initiative kwa mkutano wa nchi, nikahusisha soko yote, nikahusisha kanisa, wengine wakaongea vile walitaka. Na ni ajabu, maana waliokuwa wanapinga kabisa ni wachungaji wenyewe. Wananiambia nijifanya ninajua, ndio najua kuchengea watu. Ukweli wa Mungu, nilipopata sadaka ya kwanza 50,000, nikaongeza ingine 25, 75. Hiyo nyumba ilijengwa na 228,000. Maana Mungu ako na pesa ya kutosha.
Amen.
Wahubiri, don't compromise the gospel because of bread. Ndio nilisema tumbo lisiloshiba lishibe saa hii kwa watu wa Mungu.
Amen.
Pale unakuta mhubiri atosheki, aridhiki, hata wapendwa ndio hivyo hivyo. Unakuta mtu ile kitu amepewa na Mungu aridhiki nacho. Roho ya kujihurumia lazima iondoke.
Amen.
Lazima uhusishe Mungu kwa kile kitu unafanya. Kwa nini? Nilijaribu kuuliza Mungu. Watu wanasema Raila amefanya mambo mengi. Mungu akaniambia hiyo ni kama kelele mbele zangu. That man mocks me na kikundi chake. Mungu atawezaje kukonjoa mvua ambaye kila mtu analia, anasema tunataka muonomu. Sema muonomu. Mifugo imefariki kila mahali. Huenda Mungu amekasirika sababu ya maneno kama ile ya wanadamu. Yes, ambia mwenzako yes.
Yes.
But now God has said, he himself ataondoa hizo vitunguu. Katika siasa za Kenya, Raila ni ngumu moja, kina Kalonzo, kina Martha na hicho kikundi kinachomdharau Mungu. And I'm saying that nikiwa najua naongea nini. Mtu ambaye anasema Kenya kwisha, ataisha mwenyewe. From today, I make a declaration.
Amen.
Whoever says Kenya kwisha, kifo chake kiharakishwe.
Amen.
Kenya will not get finished.
Yes.
Wale mnaniangalia, ni kina nani mnataka Kenya iishi? Because listen, hata mkiwa nyote, hii shamba itakufa. We, hii mjengo itakufa. Itabaki pale. Wanadamu ndio kwisha. Mwina hata hiyo.
Amen.
Hebu nione Kenyans. Oh, nyinyi ndio mnaitwa wana Kenya. Na si mnaambiwa kila wasaa, mnatabiriwa. Mnaambiwa mtaisha. Hebu nione nani anataka kuisha? Nani anataka kuisha? Bwana asifiwe. Yaani mnaniangalia aje? Ama mnakuanga pande ya wale watu wanasema mko jua mvua, mtoke mwende. Eh? Utatoa watu wapi? Wewe ndio uliumba wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alimwambia Musa aje, niko na uwezo niinue haya mawe. Wakati mwanadamu unaringa sababu wewe ni tajiri, unaweza malishwa na Mungu ainue tajiri kutoka wapi? Londokwe kitise, na Mungu ainue mtu kutoka pale.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu anaweza toa mtu pale prison kama Joseph na anamfanya kuwa prime minister akiwa nchi ya sio ya kwao. Ende huyo akiwa ndio Mungu mnabishana.